Mambo ni aje ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Kajenjere Media popote pale ulipo, bila shaka mambo yako ni bie. Wafaransa wanakuambia bie bie na ngai. Sasa kama mambo yako ni bie, basi kila mtu mambo yakiwa bie, ndivyo ambavyo hata shughuli zako na mihangaiko yako inakuwa bie. Tunakwenda moja kwa moja na kabla hatujafikia katika kipindi chetu cha screenshot, ni kuombe kwanza uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Tafsiri hii ni kwamba pindi tunapoweka zile updates na story mbalimbali ambazo zinawahusu macelebrity wetu, wewe hapo unakuwa wa kwanza kuzipata, alafu wa pili na watatu na wa mwisho unakuwa ni mtu mwingine. Katika kipindi chetu cha screenshot hapa Kajenjere Media leo bana, magiant wawili wamekutana. Magiant wawili wamekutana na hapa namzungumzia Diamond Platnumz, na ni kama mazingira yamefanana. Yaani Mungu huyu bwana, Mungu ana makusudi yake. I hope kila kipande cha Alikiba ambacho alifanya show yake kule Mwanza, show ilikuwa ni nzuri sana mpaka watu wakampa big up Alikiba, na of course moja ya wanamuziki ambao kiukweli wanafanya vizuri sana kwenye live ni pamoja na Alikiba, ukiachana na mtu kama Barnaba ambaye ni kila kweli kweli kwenye live. Alikiba ni moja ya wanamuziki ambao wanafanya vizuri. Sasa wakati wa show yake kule Mwanza alitamba sana, mambo yakawa ni mengi, vijembe na nini. Mimi sijikiti kwenye vijembe, najikita namna ya live aliyoifanya Alikiba, na watu wengi sana walimpongeza, na of course alifanya vizuri, hata mimi nilimpongeza. Sasa Mungu si Athumani bana. Wakati wa show ya Alikiba watu walikuwa wanafanya comparison na Diamond Platnumz. Mungu si Athumani, Diamond naye ana show Mwanza. Ndani ya muda mfupi Diamond Platnumz naye amepata show Mwanza. Sasa kuna kipande ambacho kina trend kuanzia jana mpaka leo cha Diamond Platnumz akiwa anafanya rehearsal live. Yaani kafanya ile rehearsal live, guys, ni hatari kwa yule ambaye amesikiliza kipande. Mimi nitamwomba editor aniwekee kipande tu huku cha Alikiba na huku cha Diamond, au cha Diamond huku cha Alikiba huku. Hatutasikiliza sauti kwa sababu za hakimiliki, copyright. Lakini kwa wewe ambaye umeshasikiliza kile kipande cha Alikiba wakati akifanya show yake kule Mwanza, na kwa wewe ambaye umesikiliza kile kipande cha Diamond Platnumz akiwa anafanya rehearsal jana pale Mwanza, utanipa majibu kwenye uwanja wa comment section. Na katika vitu ambavyo binafsi Mr. Pimbi nimevutiwa, sisi tunapenda wanamuziki wetu washindane katika vita ya maendeleo ya muziki, sio vita ya mdomo. Vita ya mdomo ni vita ambayo haiwezi kukuza industry yetu. Tunahitaji kuona wanamuziki wetu wakishindana katika vita ya maendeleo ya kimuziki, na hii ndio vita ambayo tunahitaji. Tulimuona Alikiba alipasha maneno kule Mwanza, akaongea vitu vingi sana. Sasa Diamond naye yuko Mwanza hajaongea, lakini kasha post video inayomuonyesha akiwa anakamua kweli kweli katika show yake. Sasa haya ndio maendeleo ambayo sisi tunayazungumzia. Ikiwa tu ni rehearsal, ukienda kwenye ukurasa wa Diamond utaikuta hiyo clip. Ukienda hata katika ukurasa wangu wa Instagram wa Mr. Pimbi utaikuta hiyo clip ya Diamond akiwa anafanya rehearsal huko Mwanza. Ni amazing. Kapiga kitu fulani hivi amazing. Kapiga ile haya inama na kupinda mugo na kupinda, kaipiga live, afu akaja akaunganisha asu hayo maumbile yako yananipendeza niwe nawe hadi kiama. Jamani, mimi siko vizuri, ingawa I'm trying my level best kukufikishia kile ambacho Diamond alikifanya, ingawa siwezi kufanya kama vile ambavyo Diamond amefanya, lakini amefanya kitu kizuri sana. Hiyo clip kama hujaiona, nenda kasikilize, alafu ukija kusikiliza hii interview utaelewa nini ninachokimaanisha. Lakini unaweza ukaisikiliza hii interview alafu ukatafuta kipande cha Alikiba, nenda katafuta kipande cha Diamond Platnumz, you can understand what I'm talking about. Tunataka ushindani wa namna hii kwenye muziki wetu, watu washindane kwenye kufanya muziki mzuri. Alikiba amefanya show yake Mwanza, kafanya vizuri. Diamond Platnumz ameenda pia Mwanza, kabla hata show haijafika tayari Nchi nzima imeshakuwa ni gumzo. Unajiuliza, what if kama Diamond ataifanya hiyo show, nini kitakachotokea? Kama Lieso tu imewavuruga watu, Lieso tu imewavuruga watu, nini kitakachotokea endapo Diamond Platnumz atakwenda kuperform huko Mwanza alafu akafanya zaidi alichokifanya kwenye Lieso? Imagine. So tunatamani kuona wanamuziki wetu wakipiga hatua na ukiliangalia hili, mimi nataka niweke tu wazi. Ukiliangalia hili bifu la Alikiba pamoja na Diamond Platnumz ama huu ushindani ambao unawekwa hapa, ndo nataka sasa mnisikilize kwa makini, manake fact hapa ndo nyumbani kwa fact. Ukisikiliza na ama ukifuatilia sakata la Diamond pamoja na Alikiba, unagundua Alikiba ndiye anayefosi vita, anafosi ushindani na Diamond Platnumz. Mimi nitakupa ushahidi. Ushahidi uko wazi, anayefosi ushindani na Diamond Platnumz ni Alikiba, sio Diamond. Na mimi nataka nikuambie, Diamond sio mnufaika wa hili bifu ama ushindani wa kwake yeye pamoja na Alikiba. Diamond sio mnufaika. Nitakwambia kwa nini sio mnufaika. Kwanza, Diamond amepiga hatua kuliko Alikiba. Diamond yuko mbali kuliko Alikiba, yuko hatua 10 mbele zaidi ya Alikiba, na sio 10. Mimi I can say Diamond yuko hatua 100 mbele zaidi ya Alikiba according to me. Nikiangalia numbers kwenye digital platform, nikiangalia subscribers, nikiangalia shows na nini, endorsement, Diamond yuko hatua 100 mbele ya Alikiba. Yaani Alikiba anazidiwa hatua 100 na Diamond. Sio kwa bahati mbaya, unaangalia endorsement alizonazo Diamond Platnumz, makampuni makubwa kabisa ya kidunia, sio vikampuni, makampuni makubwa ya kidunia. Unazungumzia Coca-Cola, sijui unazungumzia sijui nini nini, makampuni kibao makubwa. Sasa ukitoka hapo, njoo kwenye hapo ni endorsement, njoo kwenye views za Diamond Platnumz, ni mbingu na ardhi na Alikiba. Toka hapo njoo kwenye show za kimataifa, ni mbingu na ardhi. Diamond kamwacha mbali sana Alikiba. Ukitoka hapo njoo hata kwenye hizo namba za digital platform, njoo kwenye maendeleo ya kimaisha yanayoonekana. Angalia gari anayotumia Diamond Platnumz, angalia nyumba anayotumia Diamond Platnumz. Diamond ana magari makubwa, sio gari, magari makubwa. Diamond anaishi katika nyumba yenye hadhi kubwa kuliko anayoishi Alikiba. Diamond Platnumz anamiliki magari yenye hadhi kuliko magari ya Alikiba, gari za Alikiba. So unapima hata katika lifestyle ya mtu unaona kuna utofauti mkubwa sana. So kwangu mimi I think mnufaika mkubwa sana ni Alikiba. Naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Kwenye comment section hapo na wewe unaweza ukanipa maoni yako, mtazamo wako juu ya uchambuzi ambao nimekuletea, ukashiriki kwa kupitia comment section hapo chini, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Nyuma ya kamera yuko Eddie Mtumbadi, mtu mbaya ambaye amesababisha tumepata picha nzuri na tumepata sauti nzuri. Mimi nikutakie siku njema.